Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Katika kudhibiti kuenea kwa maambukizi ya ugonjwa wa Corona COVID-19 hapa nchini, Halmashauri ya Manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro imefanya zoezi la kupulizia dawa ya kuua vijidudu na bakteria kwenye magari stendi kuu ya mabasi mjini hapo. Mwananchi Digital April 4, 2020 imefika katika stendi hiyo kuu ya mabasi mjini Moshi na kujionea utekelezaji wa zoezi hilo. Akizungumza na waandishi wa habari, ofisa afya wa manispaa hiyo ya Moshi Sebastian Mgeta amesema kutokana na hali ya maambukizi ya ugonjwa wa corona maeneo mbalimbali duniani, serikali imeweka jitihada mahususi katika kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa huo maeneo ya mikusanyiko mikubwa, hasa kwenye vituo vya mabasi.
Mikakati ya halmashauri ya kuhakikisha kwamba tunapambana na huu ugonjwa hatari wa corona kwa kuhakikisha kwamba magari yote yanafanyiwa fumigation au yanapigwa dawa. Kwa hiyo leo tulikaa na wamiliki wa magari, kwa maana wadau wetu wa usafirishaji, kuhakikisha kwamba tunaweka mikakati ya pamoja kwamba tunapiga dawa magari yetu ili wasafiri wetu wasafiri katika mazingira ambayo ni mazuri. Kwa hiyo ni miongoni mwa mikakati ya halmashauri.
Dawa hizo zinafanya kazi gani hasa?
Yes, hizi dawa ni dawa ambazo ni rafiki kabisa kwa mazingira, lakini hata kwa binadamu. Hizi ni dawa ya aina ya chlorine ambayo zimethibitishwa na zina ubora wa hali ya juu, na tuliwashauri wenzetu wakaenda kununua kwenye maduka ya MSD kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizo dawa zinapigwa. Kwa hiyo ni dawa ambazo ni sahihi kabisa na wala hazina madhara yoyote.
Zinaua virusi vya korona au hiyo ndo hoja ya wadau?
Ndio maana yake. Yes, ndio hoja kwamba hizi dawa zinaua. Chlorine ni dawa ambayo inaua hao wadudu wote kama vile bakteria pamoja na virus. Ni dawa ambazo tunazitumia hata kwenye mahospitali yetu. Ni dawa ambazo zinawekwa hata kwenye maji ya kunywa, lakini ni dawa tunaweka kiwango gani wakati tunavyopiga hizi dawa. Kwa hiyo ni dawa ambayo iko sahihi kabisa, hata kwenye maji yetu tunakunywa. Sema concentration ndio ambayo inakuwa tofauti kidogo.
Swali wanauliza, je, watakuwa wanapiga kila siku au itakuwaje?
Yes, tulikuwa tunashauri kwa sababu haya magari mara nyingi unakuta watu kila siku wanashika na ile dawa inakuwa inaisha nguvu. Kwa hiyo tukawa tunashauri ikiwezekana kila siku basi asubuhi wao wanapiga, na yale magari makubwa ikiwezekana jioni baada ya kufanya shughuli zao basi yaweze kupiga dawa.
Nzuri sana na tumeliona lina umuhimu mkubwa sana, na hasa kutokana na tatizo kubwa lililotokea la ugonjwa wa corona, kwani tumeona tuna jukumu kubwa na jukumu zito la kulinda afya za abiria wetu pamoja na wadau wengineo wanaotumia vyombo vyetu vya usafiri. Hivyo tukaona ni muhimu tupulize madawa kwenye magari yetu, na kuanzia bodaboda, bajaji, Noah, Hiace, Coaster na magari makubwa pia ya mikoani. Na hili zoezi tunashukuru limepokelewa kwa mwitikio mkubwa sana, na kila mtu amejiona na umuhimu yeye binafsi kujilinda, lakini na kumlinda mwingine pia. Kwa hiyo tunashukuru wadau wetu wamelipokea, wamiliki wamelipokea, madereva wamelipokea, watendaji wa kwenye vyombo vya usafiri wamelipokea. Kama unavyoona msisimko ni mkubwa wa kulipiga na kuweza kupiga madawa mengine.
Na baadhi wana
Sidhani kwa kweli, huwezi kufananisha gharama na uhai. Tunachoangalia zaidi ni uhai, hatuangalii gharama inayotumika. Kwanza gharama inayotumika hapa ni ndogo sana kwa kupuliza, lakini hata kama lingekuwa ni zoezi endelevu la kila siku, ni bora tukaendelea kulitumia hili zoezi kulifanya ili kulinda afya zetu na hasa afya za ambao tunawahudumia ikiwa na abiria. Yeah.
Unatoa wito gani kwa madereva wote lakini pia na
Natoa wito kwa madereva wa mkoa wa Kilimanjaro, lakini kadhalika nchi nzima, kuhakikisha kwamba kila gari lipulizwe dawa, na sio gari tu kupulizwa dawa, na watu pia wawe na utaratibu tulivyoelekezwa na viongozi wetu kwamba tunawe kwa maji tiririka ya sabuni na kutumia sanitizer.
Mkurugenzi wa kampuni ya Ibra Line, lakini vile vile ni mwenyekiti wa kituo cha mabasi. Kwa kweli hili janga ni janga la taifa na ni janga ambalo watu wote tunapaswa tutumie kila aina ya mbinu ya kuzuia. Huu ni utaratibu ambao wasafirishaji tumekaa, tumekubaliana, tukawafuata wenzetu wa manispaa, viongozi, mkurugenzi na timu yake, bwana afya, na tulikusanyika wadau wote Tukakubaliana tushauriwe na wataalam nini tufanye at least kuzuia hili jambo, na ndio na maana leo tumelizindua rasmi kwa kupiga madawa dawa, na tunaamini kwamba magari haya jioni yataenda kuoshwa. Yakioshwa ni vizuri kwamba kesho yake asubuhi yatakuja tena yatapigwa dawa, na ndio maana tumefanya bei rahisi sana. Wenzetu wa Arusha haisi moja wanapiga shilingi 5,000 mpaka shilingi 3,000, lakini sisi kwa kutambua kwamba hatufanyi biashara, tunatoa huduma, tumekubaliana kila gari moja ipigwe kwa shilingi 1,000. 1,000, ndugu yangu mwandishi, ukizingatia ununuaji wa dawa, kulipa wafanyakazi na watu wengine wote, mashine, hakuna faida hata shilingi inayopatikana. Na lengo letu sio kupata faida.
Maoni yangu ni kwamba manispaa na vyanzo vingi vya pesa. Kwa mfano haisi inalipia 15,000 kwa mwaka kuegesha hapa mjini. Kwenye geti ukitoka unalipa 1,000. Ukienda choo manispaa unalipa 300. Kwa nini manispaa kwa ajili ya hivyo vyanzo vya pesa wasilipe gharama za hii kupulizia magari madawa? Ndio swali langu. Tuna uwezo wa kulipa hiyo kwa sababu tunawalipa sisi, kila gari nalipa kwenda mara mbili, haisi mara mbili kwa mwaka 15,000, kila siku elfu elfu. Hiyo ingekuwa kwenye uwezo wa manispaa kutulipia hizi dawa zinazopigwa hapa.
Nyinyi inawatia hasara gani?
Haitutii hasara kwamba ndio hiyo tunalipa kwa ajili ya manufaa ya sisi kuwa hapa manispaa. Hiyo
Wetu sisi kwamba mimi dereva bodaboda nampakia abiria, yule abiria naombeba mimi nitampiga dawa mimi au mnapiga bodaboda dawa?
Kwa hiyo mnapendekeza nini?
Kupendekeza ni kwamba kama kituo jinsi walivyosema vituo vya bodaboda viwe vina maji na sabuni ya kunawa, vimeshatekelezwa na vituo vyote vina dawa ile. Kwa hiyo tungeweza kutusaidia kwa sababu abiria anapopanda ananishika mimi mgongoni. Kwa hiyo lazima na mimi pia nijihadhari pia na yule abiria anayopanda. Kwa sababu sina bodi mimi ya kusema namzuia abiria asinikinge mimi.
Sasa inakuwaje hapa? Ni tiba tunapata au inakuwaje?
Mhm.
Hapo hatuelewi.
Wewe umelipia nini?
Nimelipia leo.
Mhm. Ambacho
Nalipia eti kinga kwa ajili ya corona.
Ehe.
Kwa hiyo hapa sielewi sasa hapa mimi nimepiga gari.
Ehe.
Gari ile watu wanapanda ni wengi. Wanaotoka tu, kuna mwingiliano hapa. Kuna wengine wanaotoka kama hapa mpakani kwetu Holili, wanapanda gari zetu, wengine wanaenda Kibosho, wengine wanaenda Arusha, wanapanda gari hii. Sasa hapo sisi tumeshaweka, tumejiwekea kinga. Je, wale kule inakuwaje?
Subscribe Mwananchi Digital.